Zaidi. Halafu watu watakuja tu kufurahia mti huu, na hata ukiendelea kukaa hapa kanisani unabadilisha mazingira. Ndio pale nani Scholastica anasema utukufu humetameta na kung'aa. Ukiweka ua hili likaendelea kukua hapa, patapendeza na kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watu wananunua maua? Maua kama haya wewe unafikiri yanaweza kuuzwa shilingi 500? Hapana. Kuna maua mengine yanauzwa mpaka milioni 1. Maua mengine yanauzwa mpaka 700,000. Ni tu namna ya hivi lilivyo. Mtu tu akadisaini akapaka rangi akaanza kuuza, watu watanunua, wanaojua utukufu wa kupendezesha nyumba zao, kupendezesha mahoteli yao, kupendekeza magari yao, ila huwezi kujua namna ya ua hili. Anayelikuza ina maana hana akili, haoni la thamani kama unavyoona halina thamani. Anajua thamani ya ua hili kwa jina la Yesu. Binadamu wote ni maua, jua likiwaka mnanyauka, na Bwana akayafanye maua haya yasinyauke milele mpaka yaone utukufu wa kwao kila moja kwa jina la Yesu.